Okay. Pole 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 pole. Tunyemeree ile ile maake tutembee tu mkale kanjia twende advance advance tu pole pole. Maana yake adui kesikilikana tunapiga, mkiona tu kamuti kanatingizika mnapiga. Hapa ni wanajeshi, tuko naendelea mbele. Hapa tuko naendelea mbele kabisa kokote kwenye adui ilielekea hadi mwisho. Wanajeshi wale wanajipanga sawa sawa. Munyoroshe tu drill mkanjia tu, munyoroshe tu drill mkanjia. Pale wanajeshi wako sawa sawa kabisa, hakuna kupangana 5 metre 5 metre. Hapana kutetea adui. Pale kwenye wameonekana mpaka tubapige pale ngambo kote. Tunabajengua kwa hii milima yote leo leo, tunahakikisha tubajengue kwa hii milima yote kabisa. Asante. Sawa sawa, basi hapa ni Komanda Colonel Jaribu. Naona hakuna mwae. Hapa ni Colonel Jaribu. Hapa ni Colonel Jaribu.
Naam, karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kufika ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Leo tuna habari nyingi sana. Tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia siku ya leo. Pale ambapo kwenye uwanja wa vita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na maendeleo yote. Karibu sana kwenye habari hizi siku ya leo. Lakini kabla ya yote tunagusia ongereni sana jeshi la Burundi kwa kufanya kazi njema, kazi nzuri kwa moyo kabisa. Asante sana. Ongereni sana kwa kutumika hiyo kazi. Na ndugu yetu msikilizaji, unataka kujua ni kazi gani? Hebu fuatilia channel ya Muteba TV uweze kujua kazi ambayo jeshi la Burundi limefanya pale Kongo. Kazi nzuri sana. Lakini habari nyingine ambayo tunayo siku ya leo, naibu waziri mkuu Wizara ya Ulinzi wa Taifa Kabombo ameweza kufika kwenye mstari kabisa wa mbele wa vita hapa Februari 11. Ameweza kufika kwenye uwanja wa vita, lakini pia tutakuja kuzungumzia habari hii kwa undani sana. Cha kufanya endelea kutega sikio. Lakini pia tutakuja kuona habari ambayo jeshi la taifa linafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita, lakini tunakuja kuona FARDC wameweza kupoteza mji ambao ni mji wa Kalehe. Kalehe sio mbali sana, ni kama kilomita 5-6 hivi kufika kwenye mji au kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu, sio mbali. Lakini pia uwanja wa ndege wa Kavumu ni mbali kabisa, karibuni kilomita 8 mpaka kwenye mji wa Bukavu. Yaani hapa ni kuna umbali sana. Wanaposema Kavumu sio kwamba ni kama vile uwanja wa ndege wa Goma, hapana. Ni mbali kilomita karibuni 5 kwenda Muvile. Ni mbali kabisa, ni imejitenga karibuni, imejitenga sana na mji huo wa Bukavu. Kwa hiyo tunaendelea na habari zetu katika siku ya leo. Huyu waziri kabisa ameweza kufika Jumanne Februari 11 katika maeneo ambayo ameweza kufika huyu waziri, naibu waziri wa ulinzi ameweza kufika maeneo panapoitwa Lubero. Ameweza kufika kabisa na kusogea karibu sana na uwanja wa vita. Wanaharakati wanaweza kuzungumza kwamba kama ameenda hivyo ni naibu waziri wa ulinzi wa Kongo mzima, ameweza kufika maeneo ambapo panaitwa Lubero tarehe 11. Lakini pia isitoshe ambayo tutakayozungumza katika siku ya leo, wachungaji na maaskofu kutoka Kinshasa wameweza kudema Goma, wakapitia njia ya Rwanda na wakaingia Goma kwenda kuzungumza na M23, kwenda kuwasupport. Ni habari ya ajabu. Tunakuja kuona serikali ya Kongo inapanga nini? Maanake sisi tunakuja kuona serikali ya Kongo kwa kweli ishazungukwa. Ishazungukwa na watu. Hivi ukiangalia bungeni ni kama wamsupport sana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hawa wachungaji wa Katoliki hawa wameweza kushukia Rwanda na kuingia mpaka Goma kwenda kumsapoti Corneille Nangaa pamoja na M23. Vitu vya kushangaza sana, tutakwenda kuvizungumzia kwa undani, usibanduke hapa tulipo. Habari ni nyingi sana. Burundi, wanajeshi wa Burundi wameweza kufanya kazi nzuri sana pale Uvira, pale ambapo M23 walikuwa wanataka wapandikize meli kubwa ya kuchukua mitambo mirefu ya kuchukua habari zote na mitambo ambayo inaweza ikashambulia kwenye bahari, kutoka bomu za kutoka baharini zinapiga Uvira au wanapiga Bujumbura.
Ndio kazi ya M23 ambayo wameifanya, lakini jeshi la Burundi limeweza kudhibiti hali hiyo na kukamata lori mbili za silaha mpya kabisa ambazo zilikuwa taka wafanye hivyo na meli mpya, vyote vimeweza kukamatwa na jeshi la Burundi ambao walikuwa pale Uvira. Ni wale ambao wamefanya kazi nzuri sana, manake M23 ni watu ambao wana mipango sana. Tuangalie wanaposema hawa watu wanachukua mawasiliano, ni watu wanapigana kitaalamu sana. Watu wengi wanashindwa kuwaona, ni watu ambao wana lengo la kuchukua Kongo mzima. Sasa wanapigana kwa utaalamu na kwenye mitambo ya kisasa na wanajua wanachokifanya. Ni tofauti na jeshi la Kongo, wao wanapigana kwa uso kwa uso, lakini M23 wanapigana kwa malengo, yaani wanapigana kwa mitambo, wanajua tukipiga hapa itakuwa hivi, yaani wako na ujuzi mkali sana kwenye mapigano yao. Sasa wanataka washimike vile vifaa au mitambo yao pale kwenye Laki Tanganyika pale, lakini jeshi la Burundi limepiga na limenyang'anya vyote, masilaha, magari makubwa, yani wamefaidika vitu vingi sana. Hongereni sana kwa jeshi la Burundi. Lakini pia sio hapo tu, wanafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita, kwa sababu ukiangalia Katana wameweza kuweka ngome kubwa sana pale ambapo M23 wameweza kutafuta namna kuvuka. Wiki nzima hii hawapati njia, hawapati njia kabisa. Kwa hiyo kazi inayofanyika pale ni kazi ndefu, lakini tukumbuke vita haipo tena Goma, vita ishakuwa kwenye mkoa mzima, vita ishakuwa kwenye mkoa mzima wa Bukavu. Kwa hiyo vita inaendelea, vita kali, nguvu kubwa ilishakuwa ni Sud Kivu tayari, Nord Kivu kule tayari mambo ni kama wameshamaliza, kwa wako Sud Kivu. Kwa hiyo nguvu kubwa ya M23 wako wanataka wakamate Bukavu, lakini ni jambo ambalo bado ngumu kwa sababu FARDC pamoja na wanajeshi wengine wanafanya kazi. Hali ikoje kwenye uwanja wa vita? Hali ni kwamba hali ni tete, watu wanakufa, maaskari wanakufa ngambo zote, jeshi la taifa linakufa, M23 wanakufa. Hali ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita. Channel ya Muteba TV itazidi kukusogezea habari nyingi ambazo utakwenda kuzielewa na utakwenda kuziona ya kwamba tunafanya kazi nzuri sana kusogezea taarifa hizi za vita. Tangu vita ilianza tuko pamoja na tunazidi kusogea na tunazidi kuambia habari inayoendelea. Lakini kabla yote, kama huja subscribe, endelea kusubscribe channel ya Muteba TV ili uzidi kupata habari zaidi. Naibu Waziri Mkuu Wizara ya Ulinzi wa Taifa, huyu anaitwa ni Kabongo, ameweza kufika kwenye uwanja wa vita pale Lubero na kuweza kusogea kilomita 5 karibu na mapigano yanapoendelea. Sasa watu wengi wanataka wanauliza hivi, huyu hapa, huyu ambaye ananyosha mkono, watu wanajiulizia, kiangalia yule jenerali aliyeenda kwenye vita Sake alipigwa masasi na ni karibuni wawili. Sasa yeye mpaka aende kwenye uwanja wa vita kuna nini? Manake maaskari wameshindwa kufanya kazi mpaka yeye aingie kwenye uwanja wa vita. Kwa watu wengi wana wasiwasi ya kwamba inawezekana anaweza akapata matatizo au akafa kabisa huyu waziri, naibu waziri, wakampiga masasi kama waliofanya kwa ule General Paul Sake. So watu wengi hawamuombei vile, lakini ni mbaya, wengi wanasema ni mbaya sana kujihami na kwenda kwenye mstari wa mbele wa vita. Tutazidi kufuatilia habari yake itakavyoendelea. Yaani ameenda kabisa kilomita 5 mpaka kwenye maeneo ya vita kabisa. Kwa hiyo channel ya Muteba TV tutazidi kukuletea habari hii kwa makini sana na utakwenda kuielewa. Siri ni hipi? Kwa mpaka maaskofu watoke Kinshasa, mapasta, wachungaji wakubwa waende kuonana na Corneille Nangaa pale Goma. Kwa sababu gani? Wameweza kuzungumza mambo mengi sana. Wameshuka Kigali na wakashuka Gisenyi wakaingia Goma. Manake kifupi, serikali ya Tshisekedi kwa sasa hivi imezungukwa. Kama hawa maaskofu wameweza kwenda kukutana na Nangaa, habari ni mbaya sana.
Habari ni mbaya sana. Tumeweza kuona hata bunge la Kongo, mabunge bungeni halikai kuzungumzia mambo ya vita, watu wanasusia, manake watu wote wameshaandaa, wanajua kwamba utawala wa Tshisekedi unaisha, ndivyo wengi wanavyojua. Lakini SADC, kumbuka, haikubali hivyo na haikubali nchi kunyang'anywa kepesi au kienyeji. Wako pale na wanafanya kazi, lakini Felix Antoine Tshisekedi anategemea wabunge, anategemea wanajeshi. Huku wabunge wana mishahara mingi sana, ambako hawafanyi kazi yoyote kwenye uwanja wa vita, hivyo wanazidi kupokea pesa tu. Na nukuu maoni ya watu, wabunge wanapokea pesa nyingi, lakini maaskari hawapokee pesa, hawapokee pesa za kutosha. Sasa unategemea maaskari wafanye kazi kwenye uwanja wa vita na hawana mishahara. Wengi wanasema wanapigana na njaa. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu, maoni ya watu, sio channel ya Muteba TV, ni watu wamewakilisha, tunawakilisha watu, jamii wanavyozungumza. Hebu ongelea na hili. Serikali nafikiri wanasikia maoni ya watu. Tunapoendelea na habari zetu, usisahau kusubscribe, like, comment ili habari zingine zinavyoendelea utazidi kuzipata. Kalehe imedhibitiwa sasa hivi na M23. Hospitali, ofisi kuu zote za Kalehe M23 wameweza kudhibiti maeneo yote yote. Lakini pale mwanzo umeweza kusikia sauti hizo, ni sauti za wazalendo na wanajeshi ambao wanasaidia FARDC. Tumeweza kuambia kwamba M23 wanapigana kimakini sana, yaani wanapigana, wanazamiria, wanapigana na utaalamu mkubwa sana. Vyombo vya habari vinashika, tunapiga hapa, yani wanakwenda na kitaalamu. Ukiangalia kwenye uchambuzi wetu tunavyoendelea na habari, ukiona jinsi walivyoshika Sake, yani wanavyoona wanashika maeneo ni kwa kiutaalamu, yani wanaenda wanafunga njia zote. Sasa natakiwa serikali iweze kufungua macho ione kama ni hivyo. Unafikiri wakichukua Bukavu, sijui ile mikoa ingine itakuwa na nguvu gani? Tunasikia kwamba M23 tayari wapo maeneo mengi sana ya Kongo, wameshasambaratika, wengine wako maeneo mengi sana. Goma ndo kitofu, lakini walishatoka hapo, wako mpaka Kinshasa, wako fasi nyingi. Kwa hiyo serikali iwe makini sana kuangalia habari za M23 wanavyoendelea kusambaza uchungu kwa wanajeshi. Kama serikali haitaki kuangalia hapa, itakuwa ni hatari. Wanasema mkuje, mnapigania nini? Mna njaa, mpokee hela dola 40. Kwa hiyo wanajaribu sana kuwashawishi watu. Serikali ifunguke macho na Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo afungue macho ili aweze kulipa mishahara kwa hawa maaskari vizuri sana, na kama hataweka nguvu sana kwa maaskari, akiaminia madepite au wabunge, Kongo itakuwa ni hatari, itabaki tu ni coup d'etat. Sasa hivi Goma tunavyoongea hapa, Colonel Nangaa ni rais mpaka anaanza kupata wajumbe, yaani ile ishakuwa ni nchi nyingine kabisa, ni Kongo ndani ya Kongo, ishakuwa ni nchi nyingine. Wajumbe kutoka Kinshasa wanaenda kumuona. Hivi unafikiria hapa kuna uheri hapa? Tshisekedi tayari ameshazungukwa, waishamzunguka kabisa. Kwa hiyo awa makini kwenye habari. Habari zetu katika siku ya leo tunajikita ya kwamba wanajeshi wa Burundi wamefanya kazi nzuri ya kushika lori mbili pamoja na meli nyingi sana, masilaha mengi kwenye Lake Tanganyika. Kazi nzuri sana kwa sababu M23 walikuwa wanataka kujipanga pale kuinstalle mambo yao pale kwenye Lake Tanganyika, lakini wamebomoa vyote. Na ukiangalia huku Goma waliweza kufunga maji, Waliweza kufunga, walikuwa wanapigia kwenye maji na huko wakawa wamezunguka askari wa nchi kama FARDC. Ndivyo walivyotaka wafanye tena pale, wafunge ile Lake Tanganyika ili wakamate moja kwa moja pale, wakamate Uvira ili Bukavu ikamatwe vizuri. Kwa wanakwenda na utaalamu sana, lakini tunawapa hongera sana jeshi la Burundi kwa kufanya kushirikiana na Wakongomani. Yeah, kwa kushirikiana na Wakongomani. Channel inaitwa Muteba TV. Habari zingine zitatukuta kesho. Habari hapa zinapanda asubuhi, mchana, jioni, ni mara tatu kwa siku habari zipo. Subscribe, like, comment. Watu wengi wanaandika ma message zao, hongereni sana kwa mawazo yenu. Wengine wanasema tunakwenda haraka haraka, tunakwenda haraka haraka kufuatana na mitambo inavyo Turuhusu hapa, na dakika zetu zinakuwa chache, nataka tuongee mambo mengi kwa dakika chache. Hiyo ndio maana unaona tunakwenda kwa haraka. Tukitaka kwenda polepole, dakika zitakuwa nyingi na tutakosa ladha ya kazi. Chao.